Nimeshamaliza tayari, naomba hela yangu. Mbona hii sasa?
Ndo hiyo hiyo, ndo malipo yako hayo.
Oya, tulikubaliana napanga tofali 500 unanilipa 3,500 na hii ni 3,000, kwa hiyo bado 500 hapa.
Labda utakuwa hukunielewa vizuri. Nilikwambia panga tofali 500 nitakupa 3,000 na sio 3,500. Yaani 3,000 kwa tofali 500.
Oya, usiniletee utoto. Mimi sitaki mazoea kwenye hela, nipe jero yangu.
Wewe demu umechanganyikiwa nini?
Oya,
Niachie.
sitaki mazoea, nipe jero yangu.
Nitakuzingua sasa hivi.
Tuzinguane, lakini nataka jero yangu.
Hivi wewe demu vipi? Nimekuambia 3,000 na sio 3,500.
Hivyo unahisi hii kazi ninayofanya hapa ni nyepesi? Tulikubaliana vizuri 3,500, kwa hiyo nipe 500 yangu.
Jamani vipi?
Huyu dada sijui vipi. Nimempa kazi anifanyie hapa na tumekubaliana nitampa shilingi 3,000. Lakini sasa hivi ananigeuka eti anataka 3,500.
Haina haja kufikia huko jamani. Malizeni kistaarabu.
Ah, mimi sina hela nyingine ya kumuongezea.
Oya, tutazinguana ujue.
Dada, si umesema nimekubaliana 3,500? Kwa hiyo hapo bado 500.
Sasa hapa mimi sina chenchi bro.
Ah, usijali, wewe nenda utanipatia tu siku nyingine.
Karibu sana bosi.
Asante. Ah, nilikuwa nahitaji tofali 2000 kwa ajili ya ujenzi.
Okay, tofali zipo. Tofali moja ni shilingi 1,000, tunakuletea mpaka site.
Dada, habari? Kuna chakula? Naomba uniwekee wali, nyama, mboga ya majani ya kutosha. Maharage yasikose. Oya, nipange.
Oya, sasa sikia, kuna dili la hela hapa. Njoo sasa hivi. Sawa?
Okay, nakuja sasa hivi.
Sasa hapo watakupa sawazishe pakae sawa.
Peke yangu au kuna wajomba wengine?
Peke yako au eneo ni kubwa sana tuongeze mtu mwingine?
Ah, hapana, watanipunguzia hela. Shingapi kwanza tukubaliane kabisa?
Hapa 15,000 naamini na kutosha.
Hapana, 15,000 ndogo, fanya 20,000.
Wewe nawe kwa nini uriziki na kile tunachopeana kila siku? Site zipo nyingi, utapewa, utapata pesa unaoitaka bana.
Sawa, nitapewa pesa ninayoitaka, lakini wewe huoni hii eneo ni kubwa alafu kuna miti mikubwa kama hiyo rafiki yangu?
Okay, poa, isiwe kesi, nitakupatia shilingi 20,000.
Okay, haina noma.
Kazi imeshaanza kufanyika sasa. Karibu sana.
Shukrani sana. Naona kazi ishaanza tayari.
Kama unavyoona, tunaweka kwanza eneo sawa.
Sawa sawa. Nataka mpaka wiki ijayo Mwe mshamaliza kujenga tayari, maana mzee anaharakisha sana.
Hilo halina shida.
Sawa sawa, na pia nimeweka oda ya matofali. Nataka hapa bana. Huyu ndo anaweka sawa hapa?
Eh, ndo yule. Vipi, unamfahamu?
Vipi, ndio umekuja kufuata chenji yako au?
Hapana, ila nimeshangaa sana kukuona hapa. Mimi nijua unafanya kwenye matofali tu.
Mimi nachotafuta ni hela bro. Kazi yote ya halali mimi nafanya.
Safi sana. Wanawake wenye uthubutu kama wako ni wachache sana. Mimi naitwa Dakidi.
Sijakuuliza bro. Alafu niache nimalizie kazi ya watu, sina muda wa kupoteza.
Vipi kaka?
Shikamoo mzee.
Sina haja ya shikamoo yako. Kilichonileta hapa ni kodi yangu tu. Wewe binadamu gani unakaa katika nyumba za watu ulipi kodi? Eh? Hivi kwa nyumba ya babako hii? Hakuna, kwa taarifa yako, hakuna sehemu ambapo hakuna malipo. Hata huyo Kobe mwenyewe ana nyumba yake, lakini nayo anailipia kodi kwa kuibeba hapa, inamtoa jasho. Hivi, hivi. Nataka pesa yangu.
Mzee wangu, najua unanidai, ndio nipo napambania pesa yako ili nikulipe. Hata mimi sipendi unavyonidaidai.
Unapambania? Unapambania? Hayo mapambano gani yasoisha? Mapambano siku zote yanaenda na mwisho wake. Kuna kushinda na kushindwa. Ukishindwa unanyosha mikono juu. Baba, mapambano yangu mimi yameishia hapa na kurudishia chumba chako hiki. Unaondoka, mimi naleta chuma kingine hapa.
Mzee wangu, naomba nivumilie siku mbili tatu hizi, napata pesa yako nakupa.
Nivumilie siku mbili tatu, napambania na yako nakupa. Nakwambiaje? Mimi leo naondoka, kesho narudi hapa. Utakapoiona hii sura kwa mara nyingine mama, uwe na pesa mkononi au nikute vyombo vyako nje. Unaamsha popo. Tunaelewana?
Sawa.
So guys, let's see what I'm gonna be up to or what is gonna happen to me in the next. God forbid, I rebuke it in the name of Jesus. TikTok, it is you that will get pregnant, man.
Nimekusubiri sana, ulikuwa wapi?
Ah, mzee ameanza ujenzi nje ya mji, kwa hiyo ndo nasimamia simamia.
Ah, sawa. Afu baby, mimi nilikuwa na shida. Kuna nguo hapa nimeipenda, nataka nikanunue. Hii hapa.
Nzuri.
Eh, ndio nzuri baby. Kwa nilikuwa naomba 150,000 tu.
Ah, okay. Sawa sawa. Hii hapa hii.
Asante baby.
Sawa. Lakini baby, mimi nilikuwa na wazo. Unaonaje labda ukatafuta idea ya kufanya biashara hivi, alafu mimi nikakusupport nikakupa mtaji ili walau uwe na kitu cha kukuingizia kipato. Yaani wewe ukiwa unapambania huku na mimi napambania huku. Hiyo itatusaidia kimaisha kwa sababu tuna malengo ya kuja kuishi pamoja baadaye.
Ah, sijawaza hivyo bado, ila nikiwa tayari nitakwambia baby. Bye.
All right, so in this video,
So guys, let's see what I'm going
Na ningependa wanaume wajaribu kuoa wanawake ambao ni wapambanaji.
Wow.
Yeah, kwa sababu hao watakusaidia kuleta ugali pindi wewe huwezi.
Okay.
You understand? Usiangalie vitu vingine. Angalia mwanamke anayejitambua, mpambanaji, anajiheshimu, anakuheshimu, sio perfect. Na sehemu katikati ya kukutana. You're not perfect, she's not perfect.
Okay.
You can
Mimi nachotafuta ni hela bro. Kazi yote ya halali mimi nafanya. Alafu hebu niache mimi nimalizie kazi ya watu, sina muda wa kupoteza.
Habari yako dada?
Salama.
Nifuate hela ya maji.
Maji jamani, mimi si nimelipia juzi tu hapa.
Umelipia miezi 2 iliyopita, bado unadaiwa miezi hii. Nakupa siku hizi 2. Usipolipia maji, tunakata hayo maji.
Vipi, kwema?
Ah, kwema mshikaji wangu. Nimekuja hapa nina shida, naomba uniazime 30,000 tu niongezee nimlipe mwenye nyumba, maana ananisumbua huyo hatari.
Yaani niko vibaya mwenzio, sina hata hela.
Ah,
Ningekuwa nayo ningekuazima.
poa poa.
Karibu.
Mama, nimekuja kufuata kodi yangu kama ambavyo nimeahidi jana.
Ah, mzee wangu, nimepata hii hapa ya miezi 2. Nadhani ungechukua hii alafu ingine tutalipana.
Sasa hii nakwenda kufidia ile miezi ya nyuma ninayokudai, na kwa kuwa nilijua tu wewe lazima utanisumbua, nimekuja na mpangaji mwingine huyu hapa. Kwa hiyo mama, kuanzia sasa hivi tunavyoongea, naomba utoe vitu vyako ukiachie chumba, ili mpangaji wangu mpya aje kuangalia chumba na akilipie.
Lakini mzee wangu, si nimekupunguzia deni? Tungevumiliana tu. Sasa ndo mambo gani haya tunaleteana?
Wewe bwana, nimeshakuchoka. Fanya mpango utoe vitu vyako uniachie chumba.
Mimi siwezi kutoa vitu. Nimeshakwambia nimekupunguzia deni, tuvumiliane. Kwani wewe unaga matatizo wewe?
Nakwambia hivyo, uvumilivu wa hivyo mimi sina. Ushanielewa? Tafuta mtu wa kumkusaidia kutoa hivi vitu vyako, alafu mimi nije kuingiza.
Sio kwamba siwezi kutoa, sina nguvu. Naweza kutoa, lakini siwezi kutoa kwa sababu sina pa kwenda.
Aha, una pa kwenda? Basi mimi nitakupa hifadhi ukalale store.
Jamani, vipi kwema?
Hapa sio kwema. Huyu namdai pesa zangu za miezi mingi hataki kunilipa. Sasa hapa leo ndo nimekuja na mpangaji mpya ili atoe vyombo vyake, aniachie chumba changu nikipangishe.
Unamdai jumla shilingi ngapi?
190,000.
Hebu andika namba hapo nikutumie. Jina Dibozi Makange.
Eh, Dibozi Makange Digala.
Tayari hapo.
Kumbe watu wa maana unao, alafu unasumbua sumbua tu.
Asante sana.
Au usijali.
Ehe, umepajuaje hapa? Na umefuata nini?
Fundi wa pale site ndo amenielekeza hapa.
Nini kimekuleta sasa hapa?
Nilienda site pale wanapojenga kukukuta, ndo nikaona nije nikuone.
Ah, hawajaniita kwenye kibarua leo. Kwa hiyo hicho ndo kimekuleta?
Hapana, na unajua.
Oya, sikia. Asante kwa kunilipia deni la nyumba, lakini hii naiweka kama deni. Nitakulipa, sawa? Nikipata pesa nitakurudishia hela yako ulionilipia. Andika namba yako hapa, nikipata pesa nitakutumia hela yako. Andika. Bye bro. Bro, bado upo?